Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Skylar Mlaki again katika screen yako ya Lokoma TV, bila kusahau behind the camera yuko Maestro Lens ambaye anasababisha mimi leo na mtu ambaye nimemfuata huku kutufanya kung'aa katika kio chako. Mimi naitwa Skylar Mlaki again, behind the camera yuko Maestro Lens. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Lokoma Media, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Unachotakiwa kufanya pale ni kusubscribe na kuturn on notification pale ili wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo sitakuwa nakusogezea pale. Leo niko na Masele Chapombe, ndo jina ambalo linamweka mjini. Maana Mizengwe Masele, kilichokutoa ni mambo ya kishirikina na hivi nyuma kama nitaunganisha dots, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ambaye anawika sana pale Mizengwe ni yule Mkwele, na ndo kuna kipindi ambacho ilionekana kama kuna sintofahamu. Ina maana ndo hichi ambacho unakiongelea sasa hivi,
Hapana, Mkwele mimi siwezi kumuongelea na wala sina mtu wa kumuongelea pale, lakini naongea kwamba ndio maana nikasema sitaweza kumtaja mtu. Kwa hiyo niliondoka kutokana kutokuwa na ushirikiano. Tunajenga nyumba moja kitu tunagombania fito, mimi nilishindwa hiyo kitu. Mimi sikufichi, mimi ni mtaalamu sana kuandika. Mimi ni mtaalamu sana kuandika idea za vichekesho. Kwa hiyo huwa ilikuwa inaniuma kwamba endapo natengeneza kitu, naweza nikafika location, mimi nikatulia watu wakatengeneza vichekesho, lakini director akasema hivi havichekeshi. Na siku zote kichekesho ili watu wacheke lazima tuanze kucheka sisi. Kwa hiyo mimi nikifika pale natengeneza vitu watu vinasapotiwa, bwana hivi vizuri vinachekesha. Kwanza nikianza tu kukiongea kichekesho watu wanacheka. Sasa pale ikatengeneza bifu ya kutokuelewana. Naongelea hapo nyuma tulivyokuwa timu nzima wakati ule. Kuna Bikiloboto, kuna Mkwele, kuna Zembwela pale wakati ule. Sasa nilichokuja kuondoka ni yale mashindano ambayo ya kutokuwa na upendo kati ya sisi wenyewe.
sio mambo ya kishirikina au na sio mambo ya kishirikina.
Yaani uchawi unaanzia hapo. Usipompenda mwenzio tayari wewe ni mchawi. Kwa nini unipendi? Kwa sababu mtu asipokupenda tayari hauwezi kujua nini anafanya. Na mimi mpaka nimeondoka nimeshindwa. Na kuna mtu alishaniambia, unajua mimi sikupendi. Nikabidi niondoke. Nikaona kama imefikia hatua mtu kaongea hivi, basi kuna kitu kingine ambacho anataka kunifanyia. Hiyo nakuelezea katika safari zangu ambazo mimi nilizokuwa nimepitia. Kwa hiyo nilikuwa nisiwe tabu, kama Mungu amenipangia maisha yangu yatakuwa hivi au yatakuwa sio hivi, basi sawa. Ndio hapo nilipotoka nikaanza safari nyingine, maisha yakaendelea. Kwa hiyo hizo ni figisu ambazo ziko katika sanaa, na unaposema kurogana ni kule kutokuwa na upendo, ni kuwa muoga mwenyewe, kutokujiamini. Inafikia hivyo kufanya mambo mengine, na isitoshe kwamba umeingia katika tasnia hii kwamba wewe hauna nguvu ya kuweza kufanya vile vitu bora. Kwa hiyo unatafuta njia nyingine ya kuweza kuwafurahisha watu, au kwa sababu ile naweza kusema ni udanganyifu, kwa sababu unawachekesha watu kwa njia potofu ambayo kesho inakuletea matatizo wewe.
Sasa hivi uko sawa na Kitale, kama hutojali unaweza ukaniambia,
Mimi kusema kweli Kitale sijawahi kuongea naye na hajawahi kunipigia simu. Na siku zote naweza nikasema kitu kimoja, wasanii wote ambao wamekaa na mimi, mimi ni mtu mmoja, ni mtaratibu, ni mpole, sinaga tatizo na mtu, lakini wenzangu wana matatizo na mimi. Kama Kitale nahisi hawezi kuwa sawa na mimi kwa sababu kuna maongezi yasha kuongea, kuniongelea, tuache hivyo. Kuna mengi yasha kufanya kutokana na mimi, lakini mimi nimesamehe.
ikiwemo yale ya Shalom Millionaire, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, na mzee Majuto.
Yep.
Kwa niaba ya mashabiki zako kidogo, hebu yaweke sawa leo wakuone, mashabiki waone nini ambacho kilitokea, ili wasiendelee kuwa na zile sintofahamu katika vichwa vyao kwamba kwa nini Masele na Kitale au na Shalom Millionaire na mzee Majuto kulikuwa kuna hiyo sintofahamu hapo katikati. Wewe ndo akuliweka sawa.
Okay, sitofahamu hiyo ilikuja ni pale pale ya kuwa uoga wa kazi. Yaani kwamba naamini waliniogopa kwa kazi ambayo nafanya. Na isitoshe yote yalitokea nikiwa katika kampuni ya Liliami Production. Huyu ni Mwarabu mmoja ambaye alitushika wachekeshaji wote, tukawa pamoja, tukawa tunasafiri na tunafanya kazi zetu. Hapo ndo chanzo kilipotokea. Kwa hiyo hizo zote zilitokea. Kwanza nilishindwa kuelewa ndugu zangu kwa nini wanafanya hivyo.
Na nilijaribu kukaa nao nikamwambia kwa nini tunafanyana hivyo? Yaani hiyo sio siri na sio ya kuficha kwamba ilitokea wakati ambapo ndugu zangu wakaamua kufanya kitu ambacho wenyewe kwa nia yao wenyewe walihitaji mimi nisiwepo, yani hata leo nisionekane hapa.
Ufe.
Hiyo ni haina siri na ina ushahidi. Hata mwenyewe akiwa anasikia anajua. Mimi napenda kuongea ukweli, mimi namuogopa Mungu. Mimi napenda kuongea kitu ambacho kiko wazi. Na hata utapokutana na Kitale kama atabisha, niweke naye karibu tu, tuongee kwamba je, niongelee hilo swala kama je ni uongo.
Na ilikuwa katika mazingira gani?
Hiyo ilikuwa ni Mbeya. Tulikuwa Mbeya kambini, sehemu moja inaitwa Uyole. Ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka, ilikuwa mwaka gani ile? Miaka 2000 na ilikuwa 2000 na ngapi? Kwa hiyo nitakuja kukumbuka. Sasa kuna swala moja lilitokea hivi. Siku hiyo alikuwa bosi wangu Aliliame, alikuwa naye siku hiyo amekuja kambini pale baada kutoka Dar akawa amekuja kambini. Nilikuwa natoka nje nikiwa kambini, tulikuwa tuna kambi mbili. Kambi moja anakaa Mzee Majuto, kambi nyingine anakaa Kitale na Sharo, na kuna mdogo wangu Yoso, kameramani anaitwa Yoso Mashoto, alikuwa yuko nao na Kitale wanako chumba kimoja. Sema mimi nilikuwa sikai sana kambini, nilikuwa nakaa kambini lakini mimi kwa mwenyewe tu nilipenda kupanga sehemu nyingine. Nilikuwa tunakuja na gari location naenda kushoot narudi. Lakini siku hiyo nikaa pale kwa ajili kesho nilikuwa inabidi nishoot asubuhi sana. Wakati natoka ilikuwa ni usiku. Wakati natoka usiku nashangaa nafika katika, so ile kambi ilikuwa ina geti. Natoka pale karibia na geti na nakutana na Mzee Majuto. Samani, Mungu amlaze mahali pema peponi, amsamehe. Yeah. Ampunguzie adhabu ya kaburi. Nakutana na mzee, mzee alikuwa mkweli tu. Ndio hiyo bifu ambayo likatokea kwamba alipofariki Majuto hata Sharo kwenda nani Kitale kwenda kumzika. Ninafika getini nakutana na Mzee Majuto. Baada ya kukutana na Mzee Majuto pale, naona Mzee Majuto kuna kitu kama
Ina maana samani, ina maana hiyo ndo sababu ambayo Kitale ilimfanya asiende kumzika Majuto.
ya, na hiyo ilikuja sababu kwa sababu nini Majuto alitoa siri.
Okay, tuendelee.
Ya, Majuto alitoa siri ndo na Kitale akamind akamwambia basi kuanzia hapa mimi na wewe ukifa wewe usinizike na mimi usinizike. Sasa wakati natoka nje nakuta Majuto kuna kitu ameshikilia kama kikao kinamwagwa, afu alikuwa anaendelea. Kidogo nikasimama yani kama mlangoni ambapo mimi nataka nivuke lile geti. Nikamkuta mzee pale. Mzee vipi? Kuna issue gani hapo? Mzee alishtuka. Akaambia nimetumwa. Mzee akupinda pinda, nimetumwa. Umetumwa na nani tena mzee? Nimetumwa na Kitale na Sharo. Kuhusiana na nini? Wanasema kwamba wewe kwenye kampuni bosi uko karibu na wewe na kwenye kazi yani wewe kama wewe ndo wanataka wewe usiwepo kabisa. Nikamwambia kwa nini nisiwepo? Kwa hiyo kinachomwaga ni nini? Akasema ndio hivyo. Nimeshatumwa. Kupeleleza pale yale mambo. Kabla sijapeleleza yale hayo mambo yao yametoka wapi, kwanza nilipanic. Roho ilinipasuka sana. Katika kambi yetu nikamfuata mtu mmoja anaitwa Masai, tulikuwa tunaigiza naye Kimasai. Yeye alikuwa anaigiza Kimasai. Ile huwa anatumiaga simu kuigizia. Mimi nikiingia kwenye chumba chake nimekuta amelala. Masai anashangaa mimi namuomba simu lake. Masai kutoa simu hivi hivi huwa akubali kwa sababu anajua ile ni silaha. Masai unaenda nayo wapi? Nikamwambia naomba niazime tu, kuna mtu nataka nikatie. Usiku huu. Nilikuwa ananichelewesha nikakamata ile simu. Chumba nachoenda mimi kuingia cha kina Kitale na Sharo, mkono wa kushoto ndo analala bosi wangu. Wakati nimeingia kile chumba, yuko Kitale, yuko Sharo, yuko na Yoso mdogo wangu. Mimi nikafunga ule mlango. Nikawauliza, ndugu zangu, nia yenu ni ipi? Tunajenga nyumba moja tunagombania fito. Mna nia gani na mimi mpaka mmefikia hatua ambayo nyinyi mnahitaji kuniona dunia hii? Kama vipi basi tufe wote humu ndani. Yani ikijulikane moja, nilikuwa nimepanic yani kwamba mbona nikakwambia, wakanituliza pale, nikamwambia Mzee Majuto, mimi sikuficha. Nikamwambia Mzee Majuto kanipa 1 2 3. Wewe kakwambia kweli? Nikamwambia yupo hapo, kama vipi twendeni. Nyinyi mmemtuma, kwa nini mnanifanya vitu kama hivi? Na inasemekana mambo yenu mmeenda Kyela kwa ajili yangu mimi. Kwa nini inakuwa hivi? Ona bwana, kwa nini inakuwa hivi? Baada ya hapo basi kilichotokea pale, Bosi akasikia zile complain, bosi wangu akatoka pale, akabidi anitulize, Masele kuna tatizo gani? Nikamwambia bwana bosi kuna 1 2 3. Bosi ananipa mashaka. Tunafanya kazi, tunashirikiana vizuri, na mimi ndo mmoja wapo wa kuchangia hivi na hivi. Mbona anakuja kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Oya Aisha sio nini? Kitale akasema kama Majuto hivyo kesho tutaongea naye. Majuto ndo akasema hivyo. Wakawa wamenywea kwa lile swala, kwa sababu mimi sikuficha. Nikaona wamekuwa wapole. Bosi kanitoa, nikalala. Asubuhi sasa tunatoka lile eneo, kuna mfanyakazi wetu pale alikuwa anataka kufua eneo lile ambalo nimeona yale mambo yanamwagwa. Nikamwambia dada usiende maeneo yako, kwa sababu jana nimeona hapa sitofahamu. Yule dada baada ya kusogea maeneo yale yale ndio ilimdondoka pale pale, kama jini limemkumba yule dada pale pale, akabaki. Tukaenda chini. Nashukuru Mungu Majuto alikuwepo. Nikamwangalia mzee pale, nikamwambia mzee unaona? Baba ndio mambo ndio alikuwa haya. Mzee ananiangalia, nikamwambia mzee msaidieni, kwa sababu mzee alikuwa kidogo mtu wa kusoma soma nani. Nikamwambia msaidieni huyo sasa. Mzee akumgusa yule dada. Yule dada aliomba kioo. Na wanavyosema wataalamu wenyewe, mtu akiomba kioo nasikia tayari kuna vitu vimemuingia. Kioo tena kioo cha nini? Wakati mtu ana hali mbaya. Baada ya si muda mrefu yule dada akakata moto. Tukafanya utaratibu wa kumkodia aisi kumtoa Mbeya mpaka kurudishwa Dar. Alikuwa ni mpishi wetu wa chakula. Kilichonishangaza zaidi, tuna msiba, wenzangu wanaenda kufanya show siku hiyo usiku. Tuna msiba kile wenzetu wanaenda kwenye show. Hao hao watatu tena.
Msiba huyo dada.
Tuna msiba, mtu amesafishwa anaenda Dar. Lakini hao niliowataja wanaenda kufanya show usiku, wanaenda show.
Kati wao ndo chanzo cha huyo.
Na kuna msiba. Hivi tuna msiba, una haja ya show tena, tumefiwa. Watu wameenda kwenye show. Hapo sasa ndio ikawa mwanzo wa Kitale kuto kuongea na Majuto. Majuto amefariki, mimi tumeenda kumzika vizuri. Mimi huwa yule ni mzee wangu. Sisi tumeumbwa na makosa. Mimi nilienda kumzika wala sikuwa na kinyongo. Kuna mengi ambayo yametokea mengi tu, lakini mimi huwa nasema asante Mungu. Kwa sababu Mungu amenipa matukio kama hayo niyaone. Mungu sikujua na maana gani kwangu mimi. Kwa hiyo najifunza mengi. Kwa hiyo hapo mzee alivyofariki hajawahi kuzikwa na yule ndugu, wakatengeneza bifu hiyo ambayo ya milele kutokuzikana. Hata alivyofariki Eliki, Kitale hajaenda kumzika, so naye alikuwa mkubali.
Tatizo ni nini kweli?
Ndio hivyo tu, vinyongo kuto basi, yani sielewi, yani mimi huwa nashindwa kuelewa. Lakini Kitale ukiangalia, mimi nilikuwa naye karibu sana, hata yeye mwenyewe sikukaa naye, mimi sina ubaya naye mengi sana, na mimi ndio mbunifu sana kuandika vitu, na ukiona hata clip zile za nyuma tunazocheza, ukimwona Kitale mimi na Sharo, mimi ndo naandika zile, na wenyewe hawabishi kwamba mimi nikiandika kitu naandika kitu kweli, lakini mimi ninafanya kwa sababu tuko pamoja. Lakini sikuelewa kwa nini, ndio nikaja kugundua kwamba Mungu akiwa amekupa kitu tofauti na wenzako unatengeneza tatizo, na ukiona unaongelewa na unakuwa na maudhui, basi ujue una muhimu. Kwa hiyo unabidi ukubaliane na kumshirikisha Mungu akulinde ili maisha yaende na ufikishe katika malengo ya mafanikio yako. Kwa hiyo mimi mchawi wangu ni Mungu tu. Kwa hiyo huwa nasema Mungu nilinde, Mungu nibariki. Haya yote nadhani Mungu umenipa nione, kwa kuwa wewe ndio umenipa hiki kipawa cha kufanya vitu kama hivi.
Sawa. Kwa kumalizia tu, tena kwa niaba ya mashabiki zako, unamiliki nyumba ngapi sasa hivi?
Mimi kusema kweli sina nyumba nyingi. Mimi namiliki nyumba mbili. Labda na biashara, na tuseme namiliki nyumba tatu. Moja iko Njombe, sehemu moja ambayo inaitwa Nazareti. Ile nyumba ni ya kupangisha ambayo wamepanga wakurugenzi wa halmashauri. Na nyumba nyingine Goba Mnadani, ambapo mtaa unaitwa Masele Street. Majirani yangu kama huyo ambaye nimekuambia kuna Waziri Bashe, pembeni yangu kuna Peter Kibatala, baada ya kuhamia pale kuna Nisha naye kahamia kule. Na wengine wengi tu. Nyumba nyingine ambayo nipo mimi iko njia ya kuelekea Tegeta, ambayo niko karibu na Poso Posoa, ambapo ndio ofisini yetu. Kwa hiyo mimi hapo ndo maisha yangu yapo, lakini mambo mengine ni biashara zangu tu za hapa na pale.
Na hapa tulipokukuta ndio
Hapa sasa hii ni ofisi yetu. Mimi kidogo naweza nikaongea kweli, mimi na mjomba wangu ambaye anaitwa Poso Posoa, utamuona hapa ni anko wangu. Kwa hiyo tukiacha sanaa, mimi pia nipo katika ofisi yetu. Sisi tuna hardware ambayo Kama kuna wananchi ambao wanahitaji vifaa vya ujenzi, tuna mafundi pia, tunawekeza kidogo kidogo kwa watu ambao wanataka kujengewa nyumba zao. Sisi tunaruhusu mtu kuwekeza, tunaweza kuletea material mpaka kwako kwa gharama ile ile. Kwa hiyo hapa ulipo, hata wewe ukihitaji kujenga, kwa hiyo sisi tutafanya hicho kitu. Kwa hiyo tunamiliki hardware ambayo sio mimi sasa, ni mjomba wangu. Mimi niko na mjomba wangu kutokana na sanaa yangu vile vile, akaniambia Masele, tukae kaa hapa wakati unaendelea na kazi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hapo ulipokuja ni ofisini, na karibu sana ukijisikia kokote ulipo, sisi nakuletea vifaa vya ujenzi, na Mungu akipenda, kwa siku ya leo ningependa nikuonyeshe ambavyo vitu ambavyo tulivyokuwa navyo, na hii ni ofisi ambayo Masele anapatikana. Yeah.
Sawa. Bwana, kama ulikuwa unahisi labda Masele yuko kipolepole, leo anakusanua na nyumba mbili, ana nyumba tatu. Na hapa tulipomkuta ni moja kati ya vitu ambavyo vinamwezesha Masele yeye kuishi. Unaweza ukawa unajiuliza jamaa haonekani katika labda katika runinga kwa muda mrefu, lakini hivi ndio nje ya sanaa vitu ambavyo anavifanya. Lakini ilikuwa ni Lokoma TV, ilikuwa ni exclusive interview kabisa na Masele. Behind the camera yuko Maestro Lens.